Ndugu zangu Waislamu, sisi kwa nafasi tulionayo katika dini yetu, nafasi ya kuwa sisi ni Waislamu, tena ni katika Ahlus Sunnati wal Jamaa, nafasi hii inatufanya sisi tuwe na ghera na wivu na dini yetu, na tuwe na mipango ya kuipambania dini yetu. Tusitarajie kwamba kuna mtu mwingine kutoka nje ya Uislamu ataupigania Uislamu. Tusitarajie kwamba kuna watu wengine nje ya Ahli Sunnati wal Jamaa watazipigania sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maadamu tumeukubali Uislamu na tumekubali kwamba sisi ni Ahlu Sunnati wal Jamaa, basi tujue kwamba tuna uwajibu na ulazima wa kuipigania dini hii na kuyapigania mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kiitikadi, kwa kauli, vitendo, akhlaq, miamala yetu, kwa kila namna tuupiganie Uislamu, kwa sababu uadui dhidi ya Uislamu na hujuma dhidi ya Uislamu, uadui dhidi ya as-sunna, uadui na hujuma dhidi ya ahli sunna, uadui ni mkubwa sana. Uadui ni mkubwa na njama ni nyingi za kututoa sisi katika mstari wa sawasawa. Tukijisahau tukawa tunaelekezeana vidole wenyewe kwa wenyewe bila sababu za msingi, dini hii itatushinda. Na tukigeuka sisi nyuma kwenye dini, haina maana kwamba dini itakufa. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kama nyinyi mtakengeuka, mkarudi nyuma, mkageuza migongo, mkaiacha dini, Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi, kisha hawatakuwa kama nyinyi.